Kristo, wana wa Mungu na wa kanisa, kwa sakramenti ya ubatizo. Basi mnakaribishwa kwa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo siku hii ya leo, ambaye anatufundisha namna bora ya kusali. Mnakuwa Wakristo na Yesu leo anawafundisha namna ya kusali. Yesu anatuambia mnaposali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, wakipiga makelele na kusali sala zao ndefu, wakizani kwamba ndo watasikiwa na Mungu. Yesu anasema msifanane na hao. Ninyi msalipo semeni hivi. Ndio hapo ametoa fundisho la ile sala ya Baba yetu. Sala ya Baba yetu ametufundisha Yesu mwenyewe, na ndio maana sala hii ni sala kubwa sana. Hata katika ubatizo tukishamaliza kuwabatiza lazima tusali Baba yetu. Katika misa takatifu tunasali Baba yetu. Hiyo ni sala ya muhimu katika ibada zote, iwe ni ubatizo, iwe ni mpako wa wagonjwa, iwe ni kitubio, iwe ni ekaristi kwa wagonjwa, iwe ni kipaimara na ibada nyingine zote, lazima sala hii ya Baba yetu isaliwe. Kwa sababu gani inasaliwa? Kwa sababu imebeba maombi yetu yote tunayoyahitaji, na imebeba shukrani zote tunazozipeleka kwa Mungu, lakini inatufundisha na kutupa maelekezo ya namna ya kuishi ili kusudi tuweze kufanikiwa hapa duniani. Ni sala inaonekana ya mazoea, lakini ndiyo sala kubwa. Baada ya misa takatifu ambayo sala hii ipo ndani yake, hakuna sala nyingine kubwa kama hii ya Baba yetu ambayo Yesu mwenyewe amefundisha wanafunzi wake na ametufundisha sisi. Yesu anasema msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo kwanza ni tamko la kukiri, kumkiri Mungu. Na hata katika ubatizo, katika kanuni ya imani au kukiri imani yetu, tunamkiri Mungu mmoja aliyeumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio Baba yetu huyo aliye mbinguni. Tunamkiri yeye na kulitukuza jina lake. Sala hii inaendelea kusema, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kumkiri Mungu aliyeko mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, kukiri utawala wake, kulikiri jina lake na kutaka mapenzi yake Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Baada ya kukiri ukuu wa Mungu katika sala hii, tunaanza kumwomba. Unapoenda kuomba kitu ili uweze kupewa, anza kwanza na utangulizi unaoeleweka. Kisha mkiri Mungu na kumkubali kwamba yeye ndiye mwenye kila kitu na jina lake ni kuu kuliko majina yote, na ufalme wake ni ufalme wa mbinguni na wa duniani, na unatuongoza sisi kutoka huko juu. Basi tunarudi sasa kuanza kuomba katika sala hii ambayo Yesu amefundisha. Akafundisha, basi mkishamaliza hapo mwanze kuomba maombi, utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo sala hii ambayo Yesu amefundisha inatuongoza katika kuomba riziki zetu. Katika ni maandiko tu yamebadilika katika Biblia na katika ile nani ya kwanza, tafsiri ya kwanza hapa imeandikwa utupe leo riziki yetu, lakini sisi tunaposali tunasema utupe leo. Tukisali Baba yetu sisi tunasemaje? Utupe leo mkate wetu Wa kila siku. Mkate upi ule mnaotumia wakati wa chai asubuhi? Naam, ni mahitaji yote unayohitaji. Sasa tukisikia utupe leo mkate wetu, watu wanawaza breakfast tunatumia mkate. Mkate wetu maana yake imetumika neno mkate, na ndio maana hapo imeandikwa utupe leo riziki yetu. Ni yale mahitaji yako yote unayohitaji ya vyakula, mavazi, malazi, matibabu, yote hayo ndio tunamuomba Mungu atupe baada ya kukiri ukuu wake. Kwa hiyo tunaomba atupe hayo, lakini pia tunamuomba